Naam, hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu moja kwa moja katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili kabisa cha JAHARA, kipengele ambacho kinakuletea mada mbalimbali. Leo ni Ijumaa mwaka 2023. Tupo na mada hapa ambayo tunaangazia nafasi ya klabu ya Simba katika michuano ya Super League, ambapo mchezo wa kwanza kabisa utapigwa siku ya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tutaangazia nafasi ya Simba katika michuano hii. Katika kuzungumza hili nipo na Aklem Kumbata kama mchambuzi. Jina langu naitwa Andrew Baigezi Nemia, niite nambari 0 mgongoni katika michezo na burudani. Bwana Aklem Kumbata, karibu sana.
Asante sana.
Tuangazie moja kwa moja michuano hii ya Super League ambayo inaanza leo. Unadhani kwa mara ya kwanza taifa la Tanzania limeandaa tuseme wanakuja ni wageni wengi sana hapa Tanzania. Unadhani ujio wa wageni hawa Tanzania una manufaa gani hapa kwetu?
Kwanza shirikisho la mpira wa miguu Tanzania pamoja na CAF ambaye CAF ndio tuseme ndio baba wa mchezo wa mpira wa miguu Afrika.
Mm.
Ndio katika ratiba zao waliona kuna muhimu tarehe 20 mwezi wa 10 ndio ufanyike ufunguzi katika michuano ya Super League ambao kwa mara ya kwanza inafanyika Tanzania.
Mm.
Na moja kwa moja kama ulivyoniambia, manufaa ya mchezo huu ama ufunguzi wa michuano hii ya Super League.
Mhm.
Kwanza tukianza na klabu ya Simba, manufaa makubwa ambayo kwanza inaenda kuyapata kupitia mchezo huu wa siku ya leo. Simba inaenda kuangaliwa na maelfu ya mashabiki ya wadau wa michezo wapenda mpira duniani na Afrika kwa ujumla.
Naam.
Kwa hiyo hii ni faida pia ya kwenda kuitangaza katika mataifa mbalimbali.
Mhm.
Klabu ya Simba itaendelea kupitia leo, itafuatiliwa na watu wengi.
Mm.
Kwa hiyo mataifa mengi yatatambua kwamba Tanzania kuna timu inaitwa Simba. Kwa hiyo hiyo ni faida namba moja ambayo klabu ya Simba itaenda kupata siku ya leo. Lakini faida namba mbili, wachezaji wa Simba moja moja ataenda kujitangaza kwa vilabu vingine vikubwa huko barani Ulaya, hata hapa Afrika.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja endapo akijua thamani ya mchezo wa leo na kama atatumia mchezo huu wa leo kuonyesha kipaji chake, kuonyesha kiwango chake, anaweza akajitengenezea nafasi ya kwenda kusakata kandanda huko barani Ulaya, kwa sababu leo hii macho ya wadau wa michezo wengi duniani wanafuatilia ufunguzi wa michuano hii ya Super League ambao kwa mara ya kwanza inafanyika Tanzania na kwa mara ya kwanza katika bara la Afrika, basi michuano ya Super League inaenda kuanza rasmi leo hii. Kwa hiyo ni fursa kwa wachezaji wa Simba, ni fursa kwa klabu ya Simba.
Mm. Naam.
Lakini faida namba tatu ni kwa taifa la Tanzania, kwa sababu wengi wadau wa michezo duniani huko watataka kujua hii Simba ni timu ya wapi?
Taifa pia. Naam.
Ni Simba ni timu ya Tanzania.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwamba Al Ahly ya Misri inacheza mchezo na Simba ya Tanzania ikiwa ni ufunguzi wa michuano ya Super League. Kwa hiyo pia taifa linaenda kutangazika huko duniani kwamba leo hii kuna nini kinachoendelea katika taifa la Tanzania.
Mm. Tanzania.
Kuna mchezo wa ufunguzi wa michuano ya Super League. Kwa hiyo kwa upande mwingine wanavyokuja wageni wengi katika taifa letu la Tanzania, pia tunaweza tukapata fursa kupata watalii.
Naam.
Kwa hiyo kwamba kuna wengi tumeshuhudia kwamba kuna aliyewahi kuwa kocha wa Arsenal Ghana, nazungumza Arsene Wenger, yu atakuwepo katika michuano ya leo, lakini rais wa FIFA Infantino ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Mm. Arsene Wenger.
Kwa hiyo kuna baadhi ya ugeni, baadhi ya viongozi mbalimbali wa kandanda tunategemea leo hii wataweza kuwepo hapa Tanzania, lakini hawataweza kuondoka. Wengine watataka kwenda kutembelea hata kupanda mlima Kilimanjaro, watataka kwenda kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo Tanzania. Kwa hiyo kwa manufaa mengine kama taifa, kupitia hawa wageni naweza taifa likajiingizia kipato. Kwa hiyo kupitia huu mchezo taifa la Tanzania pia litaenda kunufaika.
Asante sana. Pamoja we najua ni mtu wa michezo sana. Umeshuhudia maandalizi yalivyokwenda mpaka siku ya leo ndio kilele kabisa. Unadhani wapi hapajakaa sawa?
Ukiangalia asilimia kubwa mambo yameenda vizuri, kwa sababu tukiangalia kuanzia pichi yenyewe, tukiangalia uwanja kwa ujumla umeweza kutengenezwa. Tumeona kwamba shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kwa kushirikiana na TFF pamoja na serikali ya Tanzania wameweza kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba huu mchezo wa leo kutoka ndio ufunguzi wanaupa hadhi inayotakiwa.
Naam.
Kwa hiyo mpaka kufikia leo hii, mimi kwa nilivyojaribu kufuatilia maandalizi, asilimia kubwa yamekamilika.
Yamekamilika.
Maandalizi yamefana kabisa. Tumeona hata uwanja wa Benjamin Mkapa umebadilika, yani unaonyesha kwamba kweli pitch inahitaji kuchezwa leo hii katika michuano hii ambaye kwa Afrika kwa mara ya kwanza inaenda kuchezwa Tanzania.
Na tuna na
Kwa hiyo kwa maandalizi ni wapongeze CAF kwa kuweza kutoa mchango wao mkubwa, lakini TFF pia kwa kuweza kusimamia vyema, maanake wao ndio wasimamizi, lakini serikali yenyewe ndio yenye ardhi na wenyewe hakukaa nyuma, wakaweza kuwasapoti vitu vingi, kwa sababu serikali TFF bila serikali mambo hayaendi, kwamba serikali kupitia waziri wa michezo Dr.
Hayaendi kabisa.
Damas Ndumbaro pia amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha michezo inafika mbali, kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndumbaro.
Samia Suluhu Hassan, ambapo tumeona kupitia mchezo wa leo basi wanasema lile goli la mama basi kuanzia leo hii tutaanza kuliona.
Naam.
Kwa hiyo kuendelea katika michuano ya klabu bingwa, basi tutaenda kuona hamasa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika michezo ikiendelea kupamba moto.
Kabisa.
Kwa hiyo vilabu hasa tukianza na mchezo wa leo ni Simba, benchi zima la Simba, viongozi, wachezaji kwa pamoja, ni kujipanga tu kuonyesha kile kwa nini rais anaunga mkono, anahitaji kuona tunafanya vizuri katika upande wa michezo.
Sawa, tuangazie vikosi vyote kwa sasa hivi, Simba Sports Club na National Al Ahly. Kwa namna ambavyo unavifahamu, unadhani wapi patakuwa na mzigo mkubwa
Kila klabu imefanya usajili.
usajili?
Kwa upande wa Simba imefanya usajili, lakini kwa upande wa National Al Ahly nao wamefanya usajili. Kwa hiyo kwa upande wa Simba kwa ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, wana wachezaji wazuri, wachezaji wenye uzoefu, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, ukimzungumzia Jean Baleke, pamoja na wachezaji wengine, hasa ukienda kwa upande wa safu ya ulinzi, bila shaka itakuwa na chini ya Enoch Inonga pamoja na Chemaro.
Naam.
Hawa ni miongoni mwa walinzi wenye uzoefu, wenye experience kubwa katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kuwepo ndani ya Simba moja kwa moja inaenda kumfanya kila mchezaji kutambua thamani yake ndani ya klabu ya Simba.
Naam.
Kwa hiyo endapo kila mchezaji akikaa na kufikiria kwa nini niko Simba, kwa nini nimesajiliwa ndani ya klabu hii, basi na wajibu wa kuhakikisha nalipa kile ambacho aliniona kanisajili. Kwa hiyo na imani kwa kupitia wachezaji wa Simba wengi leo hii, hata wachezaji wazawa kina John Rafael Bocco, ukizungumzia Shabalala pamoja kina Mzamiru, kiungo Punda, basi hawa wote bila shaka na wenyewe watataka kuzilisha, kuonyesha Watanzania, kuonyesha dunia kwamba Tanzania kuna timu inaitwa Simba.
Naam.
Kwa hiyo kupitia mchezo wa leo, na imani kila mchezaji, benchi zima la ufundi, viongozi wa klabu ya Simba, hata viongozi wa serikali wamekaa pamoja na klabu ya Simba kuambia kwamba
Naam. Kutoa hamasa.
tunahitaji kuona mkifanya vyema. Kwa hiyo na imani kwa maandalizi ambao hata uongozi wa klabu ya Simba umesema, benchi zima la ufundi kwamba wameandaa. Hata jana tumemsikia pia kwa upande wa nahodha wa klabu ya Simba John Bocco amesema wameandaliwa kwa ajili ya kwenda kushinda.
Naam.
Kwa hiyo sisi ni watazamaji tu, tunataka twende tukatazame ndani ya dakika 90 kile ambacho Robertinho ameweza kukaa na wachezaji wake wameenda kiandaa, je, kitaweza kwenda kuzama matunda katika mchezo wa leo, ambapo tunaona katika michuano hii ya Super League, maana ni mchezo home and away.
Watazamaji.
Kwa hiyo kuna dakika 90 zitachezwa leo hii, lakini dakika 90 zinaenda kuchezwa kule Cairo, Misri. Kwa hiyo na imani kwa Simba wamefanya maandalizi ya kutosha, na kama nasema kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo wakiingia na slogani yao kwa Mkapa hatoki mtu, basi tunaweza tukaenda kushuhudia Simba akifanya vyema na kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo.
Hatoki mtu. Naam.
Lakini ukigeukia kwa upande wa National Al Ahly, ukizungumzia vilabu bora Afrika, basi huwezi ukazungumza vilabu vingine
Afrika.
Basi kuitaja National.
zaidi ya National Al Ahly. Hiyo bila shaka ndio itakuwa ndio klabu ya kwanza katika bara letu la Afrika kuitaja na ukaja vilabu vingine.
Mm. Mm.
National Al Ahly amekuwa ana uzoefu katika michuano hii na ana rekodi zake. Tukizungumzia katika michuano ya klabu bingwa, katika klabu ambayo imefanya vyema kuliko vilabu vyote barani Afrika, basi klabu ya kwanza tutazungumzia National Al Ahly.
Mm. Ari.
National Al Ahly ameweza kucheza mpaka michuano mikubwa. Tuliwahi kushuhudia National Al Ahly akicheza ile wanachukua bingwa wa Afrika, anacheza na Ulaya ile katika nani mataifa nani aliwahi kucheza. Kwa hiyo ukiangalia National Al Ahly kutokana na aina ya wachezaji walionao, kutokana na aina ya uwekezaji walionao, ndio maana mpaka leo hii tunashuhudia kwamba National Al Ahly kuna mchezaji wamesajili kutoka Borussia Dortmund ya kule Bundesliga ya Ujerumani.
Naam. Mm. Naam.
Kwa hiyo ukiangalia wana wachezaji ambao ni wana uzoefu, wachezaji wanayetambua kwamba anafanya nini.
Mm.
Ukizungumzia tunaona kwa upande wa Simba amemrejesha Nixon, Jose Nixon.
Nixon. Mm.
Aliondoka Simba akiwa yupo na moto, yuko vizuri sana, akaenda National Al Ahly, lakini akashindwa kupata nafasi ya kucheza kule.
Mm.
Kwa hiyo kwamba ameenda wakati anaondoka Simba hapa alikuwa ni miongoni mwa wachezaji tegemeo ndani ya Simba, lakini ameenda kule Misri katika klabu ya National Al Ahly akaonekana si kitu, akakuta kuna watu wazuri zaidi yake.
Kabisa. Naam. Nzuri. Naam.
Naona Simba ameweza kumrejesha nyumbani, lakini ndio ujue kwamba National Al Ahly ina wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo tutegemee kuona mchezo utakuwa mzuri.
Mm.
Hata National Al Ahly hawatakuja kinyonge kama ambao Waarabu wana desturi ya kuja kujilinda nyumbani, ugenini na nyumbani kwenda kumaliza mchezo.
Mm.
Kwa hiyo kwa mchezo wa leo hii bila shaka pande zote mbili utaenda kuwa na competition kubwa, kila mtu akihitaji kupata matokeo, kuiambia dunia kwamba kuna National Al Ahly, kuiambia dunia kwamba kuna Simba.
Sawa. Eh.
Kwa hiyo hapa na hapa wote, lakini kwamba National Al Ahly ana asilimia kubwa, lakini kwamba mwenyeji kutokana na yeye anaujua uwanja zaidi, basi naye tumpe matumaini katika mchezo wa leo.
Naam. Kubwa sana. Mm. Mashabiki ni moja ya support kubwa sana katika michezo. Unaonaje mwitikio mpaka sasa hivi wa mashabiki, tukiachana na wale washabiki wa Simba na Yanga, je, unavyoona Watanzania wengi mwitikio uko vipi?
Hii michuano imeweza kuwaleta pamoja kwanza wadau wa michezo, sio wa Tanzania tu, wa bara la Afrika.
Mm.
Hata huko barani Ulaya kuna baadhi ya wadau wa michezo wamekuja kushuhudia Super League inayozinduliwa leo Tanzania ya Afrika.
Mm. Mm.
Kwa sababu tunashuhudia hii michezo ya Super League hata Ulaya waitaka kuianzisha, lakini ikatokea changamoto kule haikuanzishwa, lakini sisi Afrika tukasema sisi tunaenda kuianzisha hii michuano ya Super League, na hatimaye leo hii basi rasmi inaenda kuzinduliwa na rais wa FIFA mwenyewe akiwepo Gianni Infantino.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia wadau wengi wa michezo wameitika kuja kushuhudia ufunguzi, lakini sio hao tu, tumeshuhudia hata waandishi wa habari za michezo kutoka bara la Afrika wamejaa, wako wengi wa kutosha, wataendelea kuhabarisha katika mataifa yao juu ya ufunguzi wa mchezo huu.
Mm. Umeitika. Mm. Okay. Sawa.
Lakini ukiangalia kwa sisi wa Tanzania, sisi wenye taifa wa Tanzania ndio wenyeji katika mchezo wa leo.
Mhm. Naam.
Ukiangalia tiketi toka majuzi mpaka jana kufikia tiketi wanasema sold out, kwa hiyo zimeisha.
Au sio?
Kwa hiyo hakuna nafasi tena ya shabiki kwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Basi sawa. Kwa Simba tusalie hapo. Mtazamaji wa Mlimani TV, kama kabisa ndo unafungulia televisheni yako, tupo kwenye kipindi cha Mlimani leo asubuhi, ni kipengele cha JAHARA. Nipo na Akrem Kumbata hapo, tunaangazia nafasi ya klabu ya Simba katika michuano ya Super League. Mkumbata, tukiachana na Super League, tuje kwenye ligi kuu ya Tanzania hapa ambapo tunategemea mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam ambao utapigwa tarehe 22 pasina shaka. Mchezo huu unadhani utakuwaje kwa sababu tayari Yanga ametoka kuumizwa na Ihefu hapo karibuni?
Ukiangalia utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ukiangalia ndani ya msimu huu mwaka 2023-24
Mm. Naam.
Azam na Yanga wameshakutana katika michuano ya Ngao ya Jamii kule Tanga, ambapo mwaka huu bila shaka ilichezwa kwa mfumo wa ligi ambayo zilikuwa timu nne, na hatimaye tulishuhudia katika mchezo ule wa mtoano Azam alikubali kipigo kutoka kwa Dar es Salaam Young Africa.
Mm. Na. Mm.
Kwa hiyo mchezo wa leo hii Utakuwa mgumu kwa sababu pia kila mtu amejiandaa, na Azam mpaka kufika sasa hivi katika raundi ya michezo mitano ametoa sare mchezo mmoja.
Mm.
Maana yake mpaka hivi sasa katika michezo mitano amejikusanyia alama 13.
Mm.
Maana yake amepoteza alama 2.
Mhm.
Na ukizungumzia kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, katika michezo mitano yeye amepoteza mchezo mmoja dhidi ya EF akiwa amejikusanyia alama 12.
Mm. Naam.
12 kibindoni mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tukiona katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa msimu huu 2023-24, utamkuta klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndio akiwa amekalia usukani pale juu akiwa na alama 15. Ina maana ameshinda michezo yote mitano.
Mm.
Na ukiangalia mchezo wa leo utakuwa ni mgumu kwa pande zote. Kwa upande wa Azam atahitaji kutokubali kufungwa kwa mara ya pili mfululizo dhidi ya Yanga, na atakubali apate matokeo angalau naye aweze kwenda
Mm. Kuongoza.
kuongoza kundi.
Naam.
Maanake akishinda leo atakuwa na pointi 16.
Mm.
Kwa hiyo ataenda kumshusha Simba ambaye Simba leo weekend hii hatacheza kwa sababu ya michuano hii ya Super League.
Kabisa. Mm.
Na ukiangalia Yanga atahitaji kupata matokeo katika mchezo wa leo angalau kufikisha alama naye 15.
Mm. Naam.
Licha ya kuwalingana na Simba, lakini atakuwa na mchezo mmoja mbele. Kwa hiyo ukiangalia leo hii mchezo tarehe 22 mchezo utakuwa ni mgumu.
Mm. Tarehe 22. Ni mgumu sana.
Ukiangalia safu ya Azam ya kiungo na safu ya kiungo ya Yanga, bila shaka mi kwa maono yangu naona maeneo hayo ndio atakaenda kuamua nani ataweza kuibuka katika mchezo siku hiyo, ataibuka na matokeo.
Mm. Mhm. Na wakati ligi inaendelea mpaka sasa hivi kuna baadhi ya marefari wameweza kusimamishwa. Unadhani hii ina tafsiri gani kwa dakika moja?
Hii inaonyesha ni namna ambao wamesimamisha hao michezo mitano, raundi tano, bila shaka michezo mitano kutoshiriki kuchezesha michezo katika kila mmoja walisimamisha michezo mitano mitano.
Naam. Mm.
Ukiangalia inaleta tafsiri kwamba kwa mjibu wa bodi ya ligi inasema wameshindwa kutafsiri sheria za mpira wa miguu. Kwa hiyo baada ya kushindwa kutafsiri sheria ya mpira wa miguu, bodi ya ligi ikaona kwamba ni bora iwasimamishe angalau kwa michezo mitano, wajitafakari kwamba wapi ameteleza, waende wakafanye marudio ya ile michezo waliochezesha, wapi waliteleza, ili wakaweza kujirekebisha.
Mhm. Mm.
Baada ya michezo mitano wakirejea, basi wasirudie yale makosa.
Mm.
Lakini mimi ningeomba, yani ingekuwa kama bodi ya ligi angalau ingeangalia namna nyingine, kwa sababu wakati unamsimamisha huyu mwamuzi akuchezesha kwa kufuata sheria za mpira wa miguu, labda kuna changamoto amejitokeza, lakini kuna mmoja amenufaika wakati mmoja ameweza kuathirika na yale matokeo.
Naam. Eh. Mm.
Kwa hiyo kwa upande mwingine unakuta kwamba unamwadhibu huyu mwamuzi kwa kumsimamisha michezo mitano, lakini kuna mwingine kaumizwa, lakini kuna mmoja amenufaika labda na yale maamuzi.
Kabisa. Mm. Lakini kuna mwingine kaumia, amenufaika.
Kwa hiyo kwa upande mwingine bodi ya ligi ingekaa kuangalia hasa kukaa na uongozi wa vyama vya chama cha waamuzi kuangalia namna nyingine ya kuweza kuangalia, je, itawezaje kusaidia kwamba kama ikiwa imetokea angalau kwamba basi yule ambaye alinufaika, basi wakaangalia namna nyingine ya kuweza kuangalia kwamba kwa nini mmoja anufaike, kwa nini mmoja aathirike na haya matokeo, wakati na baadaye tukaja kubaini kwamba mwamuzi kuna changamoto ameifanya.
Mm. Mm. Aathirike. Naam.
Kwa hiyo mimi naona kwamba ni jambo zuri ambao bodi ya ligi wamechukua kuweza kuwaweka sheria kwa kutumia kwa tafsiri sheria za mpira wa miguu kwa kuweza kuadhibu hao marefari ambao kuna makosa ambayo waliyafanya.
Mm. Sheria zimechukua mkondo wake. Kisawa.
Lakini kwa upande mwingine aliyenufaika kanufaika na ambaye ameathirika ameathirika na matokeo.
Mm. Ameathirika. Tutamatishe hapo kuangazia kwa sekunde 30 tu. Baadhi ya maofisa habari na klabu zimeweza kupewa ni adhabu, tuseme ni adhabu kutokana na kuvunja sheria za bodi. Kwa tafsiri ya kiufupi hii unaionaje?
Hiyo kuhusiana na uvunjaji wa sheria za mpira wa miguu sio kwa waamuzi tu, hizo zimekuwa zikijitokeza hata kwa vilabu.
Mm. Kwa vilabu vya
Tumeshuhudia kwamba vilabu imepigwa faini ya milioni moja moja.
mm.
Klabu ya Dar es Salaam Young Africa tunaona kwamba imepigwa faini milioni 1 kwa maafisa wao kumzongazonga mwamuzi.
Naam. Eh.
Lakini pia tumeona kwamba mashabiki wamepigwa nyingine faini tena faini kutokana na mashabiki kurusha chupa katika mchezo dhidi ya Ihefu mara baada ya kufungwa goli la pili.
Naam.
Kwa hiyo tunaona kwamba lakini adhabu ya tatu kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa hiyo amepewa afisa habari wa klabu yao, namzungumzia Ally Kamwe, Yeye kutokana na wamesema kuchukua yani kutumia vibaya, kutumia wimbo wa Maokoto huku akifanisha na akimweka mwamuzi aliyechezesha pambano la Singida Big Stars dhidi ya Simba Sports Club, na bila shaka anaitwa Tatu si Tatu Malongo, si yule mwamuzi.
Mm. Na
Kwa hiyo ule wimbo ukimweka afu yani uweke picha ya mwamuzi afu uweke na wimbo zingatia maokoto, kidogo imeleta tafsiri sio nzuri katika michezo.
wewe na kabisa.
Ndio maana tumeona bodi ya ligi pia imeweza kumwadhibu Ally Kamwe, lakini tumeshuhudia pia hata vilabu vingine vikipewa onyo, vilabu vingine pia vikipewa adhabu kwa kukiuka sheria za mpira wa miguu. Wengine geti la kutokea ni ile, kwa nini uingilie geti jingine au utokee geti jingine?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo unaona kwamba adhabu nyingine ni za kujitakia, na mimi ningetamani hawa ambao wanakiuka adhabu nyingine, maana makosa mengine ambayo unaona ya kujitakia, bodi ya ligi ingeangalia namna ya kuadhibu, angalau adhabu iwe kubwa, ili angalau ikawafanya wasirudie lile kosa.
Sawa, nikushukuru sana Akram Kumbata.
Asante.
Sawa, mtazamaji wa Mlimani TV, asante kwa kuwa nasi toka mwanzo hadi hapa tamati ambapo tumetamatisha kuangazia yale ya kimichezo hapa ikiwa ni siku ya Ijumaa. Sawa. Na nyuma kamera alikuwepo Elia Yunga akisababisha tuweze kuonekana huko maeneo mbalimbali. Nasema asante, jina langu naitwa Andrew Baigezi Nehemia. Usiwe kando ya televisheni yako, mengi zaidi yanakuja toka hapa Mlimani TV.